Magesa, kipenzi chetu, mbunge wetu wa jimbo la Busanda, umekuja hapa ukaomba kura, ukatuahidi lami kuanzia Mpomvu mpaka Kahama, hatujaona lami. Tunaomba mheshimiwa mbunge, kwa hili, kwa huu muda uliobaki mwaka mmoja, tunaomba tuanze kuona lami inaanzia Mpomvu kwenda Kahama, sio lami hii iliyotengeneza, hii ni ya kifuta vumbi. Nimemaliza.
Ni mimi niliyesema tutajenga barabara hii. Alafu bahati nzuri sana umri wangu umeshahama kwenye uongo. Unajua kuna mahali unaweza kuwa muongo kwa umri wako ukijua utatubu. Sasa umri wangu mimi kwenye uongo umehama. Kama haliwezekani nasema alifanye nini? Nimesema tunakwenda kuijenga barabara hii. Kwa hiyo kama inawezekana, wenzangu walitangulia wakasema, sitaki ni waraumu. Ulikuwa ni mchakato tu. Inawezekana walikuwa wanasema kwa nia njema, lakini fedha inakosekana serikalini. Tumeahidiwa kwamba barabara hii inajengwa, ipo kwenye vitabu vya bajeti. Kwa hiyo niwatie moyo ndugu zangu, niwatie moyo ndugu zangu, tunakwenda kujenga barabara hii. Hata mimi naihitaji sana, na wengi wanafikiri kwa nini nimekuwa naizungumzia sana barabara hii bungeni. Ukiambiwa hapa sasa funguliwe klipu zangu za barabara zinaweza zikafika 8. Wewe ingia tu kama una simu kubwa, ingia kwenye Google uandike Magesa jimboni, alafu andika barabara hii, itakuletea klipu zote ambazo nimeongea kule bungeni. Hoja yangu kubwa ni kwamba hata mimi nawiwa, kuna kitu kinaniuma kuonekana barabara hii haina lami. Toka nazaliwa mimi nasikia watu wanapata wanahi. Zamani kulikuwa tunasema ukienda Nyarugusu una hila. Miaka hiyo, miaka ya 75, ochaka hali ochaka Nyarugusu aliyekahiro mwana yo. Lakini wengine walikuja kuhila mpaka leo hawajawahi kurudi na hawajawahi kuhila. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo, lakini miaka yote bado barabara haijafanya nini? Dr. Samia Suluhu Hassan ameruhusu. Na sisi kama itaonekana imekwama tutawaambia. Nimewaambia umri wa uongo umeshapita kwangu. Pale ilipokwama na kuambia imekwama, inawezekana, kuambia inawezekana. Tulisema tunaanza kujenga kilomita 1, umesema ni ya kufuta vumbi, lakini Wasukuma wanasema something is better than nothing. Yaani kuwa na kitu kuna maana zaidi, kuna heshima kuliko kukosa kabisa. Leo hiyo vumbi iliyofutwa hapa simepunguza makali hapa. Bodaboda ikaa hapa nakaa mpaka jioni hajachafuka sana. Lakini tutaendelea kufanya kuhakikisha kwamba barabara inajengwa. Lakini angalizo hapa ni hili. Tunapoanza kujenga lami, unaweza ukaangalia wakaweka vituo vitatu. Moja ikawa Irogi, kimoja Mpomvu, kimoja hapa katikati. Kwa hiyo watakwenda au wanaweza kuweka vituo viwili, kimoja kule mwisho, kingine huku. Wanakwenda wamegawana ili kwenda kukutana. Kwa hiyo unaweza ukaona kama inachelewa. Itakuwa haichelewi kwa sababu lami ili ijengwe ina vitu vingi vya kufanya. Wachimbe, wahakikishe kama udongo walioweka ndio unaotakiwa, waweke moramu inayotakiwa. Baada ya moramu wakapime tena udongo, waangalie wanaweza kuweka layer gani tena hapo juu. Sehemu zingine ambazo barabara zinajengwa kwa bei kubwa sana wanaweka na simenti. Kama umeziona barabara ambazo ni za bei kubwa sana. Alafu baadaye ndio wanakuja kulaza hicho ambacho tunakiona kama kokoto na baadaye lami. Kwa mimi niwatoe hofu, tumeahidi lami, tutajenga lami.